Dunia siku hizi imeharibika sana. Wanawake nao wamekuwa mahodari wa kusaliti ndoa zao au mapenzi yao, na wanaume hushindwa kuwagundua kwa sababu ya kutokuwa na muda mwingi wa kuwa nao. Na hii huwa inatokea kwa sababu huenda muda mwingi uko kazini kwako na yeye anakuwa kazini kwake, au umemwacha nyumbani. Sasa katika mazingira hayo unaweza kujiuliza, utajuaje kama anakusaliti? Ni rahisi sana kama utanisikiliza kwa makini, kwani hizi ndio dalili za mpenzi wa kike ambaye anakusaliti. Lakini nakuomba wakati unaendelea kutazama video hii, kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe IPM Media ili uwe unaendelea kupata video zetu. Dalili ya kwanza ya mwanamke ambaye anakusaliti, haoneshi mapenzi anapokuwa na wewe. Wanawake wengi wanafanana katika kupenda. Akimpenda mwanaume sio rahisi kuficha hisia zake, kwani huonesha hata pale anapokuwa na mpenzi wake kwa kumjali, kumfanyia utundu wa hapa na pale. Na hata ile hali ya kutamani kuwa nawe kila wakati ni dalili mojawapo ya kukuonesha mapenzi. Lakini ukimwona mwanamke wako hana ukaribu na wewe, wala hajali uwepo au usiwepo, hiyo ni dalili kuwa ana mtu mwingine ambaye amempa nafasi. Dalili nyingine, anapoteza mhemko faragha au anakuwa hana hisia na wewe. Kwenye uhusiano, mwanamke akiwa na mpenzi wake faragha huwa na mhemko wa hali ya juu sana. Lakini ukiona amepoteza hali hiyo na hata ukiwa naye haenjoy, hii ni wazi kuwa ana mwanaume mwingine ambaye anaweza kuwa anampa furaha hiyo. Dalili ya tatu ya mwanamke ambaye anakusaliti, anakuwa anaepuka kujifunga kwako. Yaani anakuwa hayupo tayari kujikomiti kwako. Wanawake wengi humpenda mwanaume ambaye atamwahidi ndoa na hupendelea kujifunga kwake, hata anapompa majukumu ya kifamilia huyafanya ipasavyo. Lakini ukimwona mwanamke anaepuka kujifunga kwako, jua huyo si wako, bali ana mwingine ambaye anaamini ndiye atakuwa naye katika safari ya maisha. Dalili ya nne ya mwanamke ambaye anakusaliti ni ubize. Kwa mfano, unaweza kuwa unataka kumpeleka sehemu kwa maongezi, ukamwombe mtoke, atakwambia kuwa yuko bize. Na endapo ukijaribu kumuuliza ni kwa nini kila siku yuko bize, atakuwa hana sababu ya msingi ya kujitetea. Atakwambia tu ni ubize. Ukijaribu kuchati naye anakujibu baadaye sana, yaani atakuwa anachelewa sana kujibu meseji zako, au anaweza asikujibu kabisa. Ukimpigia hapokei, anakuja kukupigia baadaye na kukuambia kuwa alikuwa amebanwa. Kwa hiyo utakapoona dalili hiyo, jua kuwa mwanamke huyo anakusaliti. Dalili nyingine ni usiri wa kupitiliza. Ukiona mwanamke anakuwa msiri sana hata kwa vitu ambavyo alikuwa akikushirikisha moja kwa moja, jua tu huna nafasi tena kwake. Dalili nyingine ya mwanamke ambaye anakusaliti utaiona katika usmati wake. Wanawake wengi hupendelea kuonekana smati sana pale anapojua atakutana na mpenzi wake au anapokuwa anatoka na mpenzi wake. Sasa ukiona mkeo au mpenzi wako wa kike anavaa ovyo mkiwa mnatoka wote, na anavaa vizuri pale anapotoka mwenyewe au na marafiki zake, basi wewe elewa tu kuwa huyo anamvalia mwenzako, au kwa maneno mengine anakusaliti. Dalili nyingine ya mwanamke ambaye anakusaliti utaiona katika mienendo ya simu yake. Simu yake ataanza kuweka password. Wanawake wengi si rahisi kuweka password kwenye simu zao kwa sababu mara nyingi ni wakweli, na hasa akitokea kumpenda mwanaume humwachia wazi kila kitu, ikiwa hata simu yake. Ukiona mwanamke wako ameanza tabia ya kuweka password kwenye simu, elewa kuwa kuna mwanaume tayari anaye, hivyo hataki ufahamu mawasiliano yake. Dalili nyingine, atakuwa anakwepa maswali. Unajua, wanawake wengi hushindwa kuficha jambo kwa sababu huwa ni wakweli.
Ukitaka kumtega, mhoji maswali mengi, utamkamata kiurahisi tu. Sasa ili mwanamke aweze kujiondoa kwenye mtego huu, atakuwa anajitahidi sana kukwepa maswali. Sasa wewe mwanaume, jitahidi kumbana kwa maswali mengi huku ukimwangalia usoni. Hapo utaona jinsi atakavyokuwa mkali na majibu yake yatakuwa ni ya wasiwasi sana. Dalili nyingine ya mwanamke msaliti ni malalamiko. Iwapo utabaini malalamiko ya mpenzi wako kila siku hayana ukweli, yaani anakuwa anakulalamikia katika vitu ambavyo havipo, jua moja kwa moja anatafuta pa kutokea, au kwa lugha nyingine tunasema anakutafutia sababu. Huenda amepata mwanaume mpya, hivyo anashindwa la kukwambia, hivyo anakuwa anabaki tu kukulalamikia, anakupa malalamiko kila siku, ili hata akienda kwa huyo mwingine ujihisi kuwa wewe umechangia. Pia mwanamke msaliti usipomtafuta na yeye hakutafuti na wala hakuulizi. Mwanamke ukimkalia kimya kwa siku nzima bila kuongea naye au kumjulia hali, kama ni mpenzi wako kweli au wewe ni mume wake, huwa anaumia sana na anakuwa na maswali mengi sana juu yako. Lakini ukiona anaona sawa tu na anakaa kimya, jua kuwa huyo tayari ana mwanaume mwingine, moyo wake haupo kwako kabisa.